Yaani inafikia kipindi wale wajamaa wale kazi yao kwanza ngumu, kazi yao ngumu, na kama kazi yao ngumu inafikia kipindi inabidi tuwape maua yao. Japokuwa kwamba huku pembeni kukuwa na gari huku na gari, kwa akili zao za ukopo ndogo anakwambia mimi napita pale katikati. Yaani anataka kweli kupita kweli pale katikati, ajui kwamba anaweza akapita au ikashindikana. Kwa sababu yule bwana anaweza akakupelekea mzigo wako sehemu na ukafika bila ya presha yoyote mzigo wako, na ikawa ndio siri yao. Umeona? Siri yao kabisa. Yani siri zake za watu wafuate bodaboda. Kuna mtu afanya biashara za ajabu ajabu, wewe mfuate bodaboda. Lakini hakuambii, anaficha siri yake na anatunza heshima yake ili mradi kesho aweze kuheshimiwa. Lakini hawa bwana nao wana sifa ya kutembea na wake za watu, wanatembea kweli na wake za watu. Maana yake akishampeleka mke wa mtu tena sehemu isiyohusika, siku naye anamtaka huyo. Na sisi rafiki zao wanatukomesha kweli kwa tabia zao. Hawa madeva bodaboda. Kwa hiyo issue kubwa tunataka kuizungumzia kwa bodaboda iko hivi. Kwa nini bodaboda anaficha sana siri za wake za watu? Kipindi kichokopo mbele yako ni Popo Mtaani. Upo na mimi Popo wako Kibakuli Mogo Mchungu and Samboy wa Manyani. Mwanzo wa kipindi hiki na mwisho wa kipindi hiki kizuri ndio mwanzo wa kipindi kizuri zaidi. Huo ndio unaopata kwangu mimi. Naambia kila siku Kibakuli ni mmoja tu. Afu mambo haya ya Uswahilini naweza mimi tu, wengine wote wanapenda kuigaiga tu ili mradi mambo yao yaende. Fresh basi, ngoja tuone mabodaboda wanatuambia nini, kisha tuende kwa mtaalamu wetu naye atupe kwa nini mabodaboda wanakuwa wako hivyo. Usitoke, kaa hapo hapo. Bwana, niko na washikaji zangu wa bodaboda wa Kiduka. Na issue kubwa nataka tuangalie kwamba hawa mabwana kwa nini wanaficha siri za watu. Anakuta huyu kambeba mke wa mtu kampeleka sehemu. Afu mtu huyo mjamaa huyu mshikaji wake. Lakini akija kumbeba yule mshikaji kwenye ile pikipiki utamsikia anamwambia, bwana anakaa siku hizi bwana ako hivyo, ako hivyo, kama anampiga madongo. Kwa hiyo ndo nataka tujue kwa nini wanaficha siri za watu alafu wao wenyewe ndo wanakuwa wa kwanza kuwachimba chimba watu. Bwana vipi mshikaji wangu?
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Naitwa Shafii.
Shafii. Umebeba watu wangapi ambao wewe umewafichia siri unawajua?
Ah, wengi tu. Wengi sana, wengi sana wewe.
Na kwa nini unaficha siri?
Kwa sababu natetea kibarua changu.
Kivipi?
Yaani siwezi kumbeba mtu anambia nipeleke sehemu fulani. Najua kabisa ni mtu wa hivi na hivi. Alafu nitoe tena akija baadaye akiniuliza mtu wake, umempeleka wapi yule? Naweza nikamdanganya. Ili baadaye nitetee kiasi changu cha pesa. Hii ni ofisi kama ofisi zingine. Kwa hiyo sasa kutoa siri za mtu nimwambie bwana nimpeleka sehemu fulani. Akirudi yule mwanamke ikawa ugomvi na baina yeye na mtu wake, wakagombana, maisha akafanyaje? Akaharibika, mimi kibarua changu kaharibika. Kwa hiyo siwezi kutoa siri za mtu.
Kwa hiyo ina maana kwamba ile siri zikishatoka unaogopa kibarua chako kwa utanyasi. Inabidi ukae kimya.
Inabidi kae kimya.
Kwa hiyo nyinyi ina maana kuficha ficha siri zile zake za watu, ipo siku na wewe unamchenchia bwana mimi kama vipi barida tuishi na mimi kidogo, nazidi kuficha siri.
Ah, sasa hiyo inakuwa mbeleni sasa huko baina sasa yeye akishaamua sasa, sio mimi.
Si ndio na mimi si ndio nakwambia la mbele sasa?
Ah, tutajua lishafika sasa, hapo ndo tutajua.
Ndio lishafika sasa.
Ndio lishafika sasa. Ah, lazima ngoma.
Au kwa vipi anakwambia basi na mimi nikubarikie usimwambie mtu wangu.
Sasa inakuwa siri hiyo, siri inakuwa imezidi zaidi ya siri, inakuwa mzigo mzito.
Lakini si ndio akitaka kuruka wewe unaruka naye.
Ah, kwa upande wangu hapana.
Kwa nini?
Mimi siwezi mambo hayo.
Kwa hiyo usiporuka na mimi nitaenda kumwambia mume wangu unanitafutia watu unanipeleka.
Basi kama akisema akizungumza hivyo, tuna share.
Unatakiwa umgomee sasa.
Ah, kwa sababu mfano mzuri nasema, wewe rafiki yangu. Wewe rafiki yangu yani
Mimi subiri kwanza, ngoja mimi unanitolea mfano.
ule mfano ndo rafiki yangu.
Mfano.
Mfano.
Tuendelee.
Yaani ndo rafiki yangu yani. Toka nitoke yani tumekuwa wote.
Mwamba.
Shemeji anakuja.
Ndio.
Nipeleke sehemu fulani. Nakupeleka.
Sawa.
Nakuacha siku ya kwanza.
Ndio.
Sijui naingia wapi, narudi. Siku ya pili ananipeleka. Anakuja ananiuliza, bwana umempeleka wapi? Ah, nimempeleka Manzese. Ila sifanyaje? Sijui kaingia tobo gani.
Ndio.
Nikarudi. Kesho demo anarudi anakuja ananiambia, ah, shemeji, kwa sababu nimetoka. Ila nimekuta hivi na hivi na hivi na hivi. Ila usimwambie rafiki yako. Kaambia sawa, haina shida. Mimi natulia.
Ndio.
Umeona? Kesho na kesho utakuja utaniuliza wewe. Ah, shemeji yako sasa simuelewi. Kuna Kitu kakifanya au kuna mambo gani mistake imetokea hapa kati, mimi nitakwambia da, sielewi.
Sawa.
Mimi nitazima ngoma.
Twende.
Shemeji, hivi na hivi na hivi kimetokea kitu gani huko? Mimi siwezi kuelewa. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa naweza kaugomvi sasa baina ya mwanamke na mwanaume.
Na mwanaume. Chanzo wewe.
Chanzo sasa kaonekana mimi sasa.
Kumbe wewe haupo.
Kwa mimi sipo.
Wewe umeamua kuficha siri zako.
Mimi kwa siri zangu na siri zake niziweke moyoni nizibaki nazo.
Kwa hiyo siri zako zile ulizozificha zimekuja zimekuumbua.
Na zile zote zimeniumbua sasa.
Kwa hiyo ungesema ukweli sasa tunaambia.
Ningesema ukweli sasa. Mimi ningeonekana mwema kwa mwanaume, ningeonekana mwema. Ila kwa mwanamke sasa, mwanaume angemwona mwanamke mieushi.
Mwenyewe kuficha ficha siri sasa pale za kuwabeba watu kuwapeleka sehemu sio sahihi. Mwenyewe amekuja amejua wewe ndo unampeleka kule. Utamwambia nini sasa ukikutana naye? Ndo naambia sasa Tanzania ndo wenye mzigo wao wenyewe.
Yani unazungumzia ni swala ambao mimi sasa nampeleka ambao ndi shemeji yangu, si ndio hivyo?
Mke wa mtu huyo, ndio.
Au nampeleka mke wa mtu yani. Alafu mwenyewe kaja kajua.
Wewe ndo unampeleka.
Sasa mimi hata kama akijua, unafahamu nitaongea nini sasa? Ndo katai kashajua. Mimi naenda mimi bana, mimi ni bodaboda. Mimi ndo kazi yangu, au sio? Kaja kanihitaji bwana nipeleke sehemu fulani. Siwezi kufanyaje?
Ndio.
Siwezi kukataa. Kwa sababu mimi mwenyewe natafuta riziki.
Sawa. Ndio.
Umeona? Nimempeleka sehemu fulani, nimemwacha kanipa kiasi changu, nifanyeje? Nimerudi. Kwa hiyo hayo mengine yaliyotokea huko mimi sifanyeje? Siyafahamu.
Mimi si kicha wako.
Yaani ipo vipi unajua? Yaani rafiki yangu, yani huyu rafiki yangu, yani kinachani rafiki yangu, yani best yani.
Kidole hii ha.
Yaani ni hivi yani. Hawezi mimi mchumbake akaja kunifuata mimi. Yaani hawezi yani. Anajua kabisa moja kwa moja, subiri. Anajua kabisa moja kwa moja. Huyu ujue huyu best yake fulani. Afu akishajua mambo kama mimi nafanya ujue, lazima atakuja kujua. Tayari huyu shemeji yangu afu yani mwanangu anamkubali ile ile, alafu mwanangu ana damu. Siwezi kafanya mambo kama afu siwezi nikaliangalia hilo.
Shemeji sasa wewe.
Yeah, shemeji.
Wewe shemeji unampeleka.
Yeah.
Ukimwangalia hapa katikati, sijui umeelewa? Kachongeka kweli. Sijui umeelewa? Na ukiangalia kifua chake hiki kimetulia.
Yeah.
Rangi yake inavutia hivi, yani wewe mwenyewe unatamani kwa ule ungekuwa mzigo wangu ule.
Yeah.
Watu wangesema. Uongo mwanangu?
Yeah.
Kweli.
Yeah.
Inatokea mistake kama hiyo sasa, naambia shemeji mimi ndo nishakupeleka tayari. Vipi unanipa nauli au tunamalizana kivingine?
Yeah. Yeah.
Ko vipi nayo? Si lazima kidogo uruke naye.
Ndio narudi tena pale pale. Yaani huyo utakuwa labda si shemeji yako, yani shemeji yako, yani wa mwanao, yani rafiki yako yani.
Kwani mwamba sometimes shemeji yako wewe umezaa mate moyoni?
Inategemea. Inategemea. Yaani inategemea huyo, je, huyo mwanangu vipi yani.
Kwa nini inategemea?
Ila kama mwanangu yani kama ulivyosema ni pete na kidole yani. Siwezi kufahamu mambo hayo. Ila kama sio mwanangu hadi tutakutana tu yani bwana mwanangu vipi? Oh fresh mwanangu baridi. Kama kawaida.
Wewe na mchizi sasa mkaja mkagombana ile. Paka paka. Ngumi jiwe nini nini umechanika chanika nini barida una nganganga zile zimekushinda sasa unaanza.
Alafu unajua nini? Umeona katika mazingira ya kazi zetu ya bodaboda hizi. Yaani mtu wanawake anapokuja kukuchukua bwana nipeke sehemu fulani, na unajua kabisa bwana huyu mwanamke ni wa mtu fulani.
Sio.
Yaani unajua kabisa huyu ni wa mtu fulani, wa mshikaji fulani. Bwana nipeke sehemu fulani, ujue katoka moja kwa moja wewe kwanza kakuamini.
Sawa?
Unanielewa?
Ndio.
Inaweza kaa sio rafiki yako ila unamjuana naye tu jamaa. Bwana nipeke sehemu fulani. Au sio?
Ndio.
Taa umepeka sehemu fulani. Ile sehemu ile ni ya kimiausho.
Sawa?
Sijui unanielewa? Ni ya kimiausho.
Sawa? Miayusho.
Yaani wewe mwenyewe unajua kabisa hii sehemu sio nzuri katika mazingira aliyomleta kwa afu demu wa mtu fulani.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Sawa?
Ila wewe cha msingi cha kuangalia pale unaangalia kutokana na mimi mwenyewe natafuta riski na wewe ukaja kunichagua mimi fresh na bullshit nafanya mambo yangu na urudi zako kazi.
Kazini.
Yaani pale siku nyingine anakuja hata kukuchukua kwa sababu mambo yao hujafanyaje? Hujamcholesha.
Hujamcholesha.
So bwana mwana dada mwanangu nimepeka sehemu fulani. Kwa hiyo na mara kama akikaa yeye mwenyewe da bwana huyu jamaa boda boda ananichosha hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi. Atakuja kuambia watu wengine, utakuja kuonekana wewe miausho.
Sasa hapo wewe si ndio sasa unakuwa naye mzembe sasa. Maana hata akikaa kwenye kukaa kwake unakuta yeye kakusogelea kabisa unakuta hizi namna gani vipi zinakugonga gonga mgongoni sasa. Wewe si unaficha sana siri.
Sasa nisikilize sasa, hao wapo, yani hao kwenye swala la kazi, yani hao wapo. Ila sasa nisikilize sasa kwenye utafutaji wa riziki.
Afu unajikaza.
Umeona yule mwanamke anapokuletea makusudi kwenye swala la bodaboda, au sio? Ina maana yote ukishampata yule, ukishaongea naye kutoka mazingira bana, mazingira ya kutakana, ina maana sio abiria.
So abiria wewe.
Sio abiria tena.
Sasa ndio shemeji yako tena ndio kifana kifanya hivi pale mgongoni mwako. Wewe sio abiria wewe.
Na shemeji hawezi kunifanyia mambo kama hayo wewe.
Si ndio makusudi kaambia mwanadamu eti babu.
Sasa hayo
Makusudi kwani kaombewa shetani peke yake?
yapo nyuma panzia sasa.
Aya.
Yaani hao ni nyuma panzia.
Hayo mapanzia siri.
Siri, siri sirini.
Hiyo ni siri.
Siri sirini.
Siri sirini.
Yaani ipo hivyo yani.
Kwa hiyo leo utakuja utetele message ya shemeji kula kaka yupo, akishajua atajua mwenyewe.
Sasa ndio maana nakwambia vipi, nategemea wajua kuna mwanamke unajua kabisa da huyu shemeji yangu bwana, shemeji yangu bwana miausho. Sijui unanielewa? Ila huyu bwana shemeji yangu mimi namjua mwanangu bwana hivi 1 2 3 mwanangu hapa kadiri kamkubali yani mchumba, sijui unanielewa?
Ndio.
Na huyu mimi mwanangu, na sio wote unaowabeba eti wa mwanao.
Mwanao ndindindi.
Kuna abiria tofauti tofauti wanakuja wanafanyaje?
Ndio.
Bwana nipeke sehemu fulani bwana. Sijui unanielewa?
Hivi ushakutana nao, unaenda nao sehemu unaacha, baadaye unakuja kumfuata anakuhadisia kilichotokea kule. Kilichonikuta leo. Kweli nimeamini leo afe kipa afe beki. Wewe sasa mwanaume lijali unadisiwa hivyo unajisikiaje?
Hawapo. Wapo.
Wanakuhadisia. Na unalibeba unalivumilia.
Anakuhadisia. Kama kawaida. Lazima uwe na nani yani.
Kifua gandishe.
Lazima niugandishe.
Mpe mic. Mwamba. Ndio ule uziwa sasa ndio umekushikashika pale kwenye mgongo, afu mtu anakuletea hadithi kama hizo. Unafanyaje?
Kikazi. Mimi hiyo changamoto nishakutana nayo tayari. Hiyo changamoto nishakutana nayo.
Umekutana nayo hiyo?
Hiyo changamoto kifua, hiyo kifua nishakutana nayo.
Nibwagie mwanangu
Ila tunamwambiaga, sogeaga nyuma.
Na nitadondoka mie.
Sogea nyuma. Anaweza akasogea kidogo, akarudi pale pale. Umeona?
Tena makusudi sasa hivi anarudi nginja nginja.
Sogea nyuma. Anaweza akasogea kidogo, akarudi pale pale. Kwa hiyo changamoto ni kawaida nikutana nazo.
Na mafahamu makusudi tena unamlele style.
Sasa hiyo inakuwa barabarani sasa kwenye tuta labda ile ndinya karuka kidogo asogea mbele. Sababu kuna wengine anajistukia kung'ang'ania tu kabisa. Umeona?
Ndio.
Bodaboda na raha yake kidogo.
Anashika kabisa kiuno kile.
Anashikilia kabisa kiuno kile nganganga.
Sasa mwisho wa siku mwanangu unataka ukifika pale fresh pale ukunja, unaweza ukapita ukaenda Magomeni mapema.
Sasa hiyo akili zako zitakuwa kidogo zimeenda mbali.
Si ndo mkanganyiko tena huo.
Hiyo kidogo akili zako zitakuwa zimeenda mbali.
Hebu mpe kwa ndugu yangu. Baba, wewe ndio umelibeba lile B52 lile.
Mm.
40 bonjiki bonjwa lile.
Ndio.
Afu unajifanya lijui jui njia. Wewe kunja hapo, kunja hapo, unakuta mmeenda kutokea sehemu mwenyewe hujui.
Mm.
Nakwambia hebu tuingie ndani tusalimie. Umeingia mule kwa kuta ile ni nyumba ya wageni.
Mm.
Mnaingia mnasalimia au unarudi.
Yaani kwamba anaingia kusalimia au?
Nakwambia tuingie tusalimie.
Eh.
Na pale ushaona kabisa kibao kile. Nyumba
Ndio. Eh, tuingie tusalimie au si?
tuingie tusalimie alafu tunaondoka.
Eh, kwa hiyo wewe unasikiliza maamuzi yangu mimi kwamba nafanya nini?
Wewe sasa sio mimi. Waambie Watanzania kule kusikia.
Ah, yaani sasa ukija kutokea changamoto kama hiyo imekukuta, hapo sasa kuna kitu kinaitwa wanaume, au sio?
Ndio.
Ehe, wanaume unakuwa kwa na maamuzi sasa.
Ndio.
Kwa hiyo changamoto kweli inaweza kukuta, lakini sasa hapo kinachotakiwa sasa ni kwamba wewe mwenyewe ni mtu aina gani?
Sawa.
Si umeelewa? Kwamba wewe mwenyewe ni mtu aina gani? Kwa hiyo ukijiweka kama wewe ndio unakuwa ndo mzee wa mambo yako, huwezi kupinga hilo swala, au sio? Mtaenda kusalimia. Lakini kama itatokea wewe mwenzangu na mimi ndo kama mimi, mimi hapa. Mimi hapa sio barafu kwa sababu mazingira mengine sio dunia sasa hivi kidogo imebadilika. Lakini ingekuwa kama zile zama za wazee wetu ile, ingekuwa fresh. Ila kutoka sasa hivi tumeongezewa, unajua mazingira ya magonjwa yamekuwa mengi kidogo, ndio maana na sisi tumerudi nyuma.
Wewe bwana, acha masiala bwana. Huo ugonjwa utakumbuka saa ngapi? Unakuta mtu guu guu. Jicho jicho, shingo shingo. Shida tu ukiangalia makalio na mgongo vimeungana sehemu moja hivi kaa rula ya shuleni. Wewe unaliacha vipi hilo jitu?
Kuliacha vipi? Kwa sababu kwamba vile ambavyo unavyoviangalia pale, yaani ukiacha tu kwamba na wewe umembeba, mtaani tunapoishi vile vitu vipo. Sasa hapa Dar es Salaam ukiamua kushangaa vitu kama hivyo, utashangaa vingapi? Kwa sababu
Sasa kuna vya kuangalia hapo yule mwingine sasa ndo ghafla binivule. Zali ile la mentali limekuangukia.
yaani sasa kama zile la mentali, ujue hata kiimani, ujue tumeambiwa sisi kwamba kiimani yetu sisi tumeambiwa nguruwe haramu, lakini panapokuwa na emergency atakiwa aliwe, au si? Kwanza inakuwa kama hivyo, umeona sasa imekuangukia huku, eh? Unafunika kombe tu, kwani atajua naye saa ngapi? Wewe unafunika kombe tu fresh, mambo maisha mengine yanaendelea. Hiyo unasemaje?
Mimi ndugu yangu nitakujibu baadaye kitaalamu zaidi. Bwana vipi?
Fresh.
Bwana naye boda boda.
Ndio, mimi bodaboda.
Wewe boda boda eh?
Ndio.
Hebu nieleze ushapeleka watu wangapi katika hizo sekta? Shika.
Ah, Kwa mimi hadi sasa hivi nimewapeleka abiria wengi tu. Wengi nimewapeleka.
Waliokubariki wangapi?
Hakuna tu.
Bana na hii zawadi yako.
Hakuna. Hakuna hata mmoja aliyofanya kitendo hicho.
Au anakudharau kwa sababu unakuwa naye mdogo mdogo?
Hapana, hajanidharau. Maana hadi kanifuata anapanda kwenye bodaboda yangu, hajanidharau. Kaniamini kwanza.
Kuamini. Lakini kashindwa tu kukutesti.
Ndio.
Barida. Mwamba, taka tuliua ili kisela. Mnaficha siri na kweli siri mnazificha. Je, hawa watu, kuna watu wengine wanachukulia biashara yenu ya bodaboda kama biashara tu ya kuzuka isiokuwa na msingi. Watu nyinyi mnawaambia nini?
Unajua watu wanaechukulia kama bodaboda ni kitu cha kuzuka tu, sio kitu cha msingi. Ni watu ambao nao hawafikirii. Unajua sasa hivi bodaboda si kama zamani. Zamani kipindi naingia bodaboda watu walikuwa wanaichukulia kawaida. Ila sasa hivi bodaboda ni kama ni ajira. Umeona? Sasa kama ni ajira lazima utakuzingatia hapo kwenye ajira yako. Umeona? Sawa, mimi naona kama
Shemeji njoo shemeji.
Yani kutokana na mazingira yani ya kusema hao wanatuchukulia si kawaida. Da, mimi nahisi hata kama wanauza pikipiki wasingekuwa wanazitoa pikipiki kwa sababu wanajua kabisa pikipiki zenyewe zinauzia kutokana na mazingira ya bodaboda. Yaani bodaboda watu wanaendesha sana bodaboda, ndio maana pikipiki zinafanyaje? Zinauzwa sana kwa sababu watu wanatafuta riski. Sijui umenielewa mzakazi?
Sawa.
Umenielewa?
Nimekusoma vizuri.
Yaani ipo hivyo.
Shemeji njoo. Shemeji kitu roho. Mambo vipi?
Shwari.
Unawapa ushauri gani mabodaboda katika kuficha siri zake za watu? Ndio shemeji yangu, nitafanyaje sasa? Dadangu kamtaka mwenyewe. Mwanangu, tuue hili.
Mimi sina muda mrefu kwenye bodaboda. Lakini nilikuwa sipo kwenye kuendesha pikipiki, nilitamani niendeleshe kwa sababu niliona kabisa kuna malengo na kuna manufaa makubwa sana. Kwa hiyo mimi nawapa ushauri kwamba wale wasiojifunza bodaboda kama hawana kazi za kufanya basi wafanyeje? Wajifunze, maana ajira sasa hivi zimekuwa Ngumu.
ngumu.
Huwezi ukaenda ukaiba, ukiiba utapigwa huko. Hamna kazi rahisi duniani. Kila kazi na changamoto yake. Yangu ni yangu.
Basi bwana, leo niko na shikaji zangu wa bodaboda wa Kiduka, tukawa tunajadili kwamba kwa nini wanaficha sana siri. Lakini mwisho wa siku shemeji yangu naye kitu roho kanitembelea hapa naye nikamwambia kidogo ongee neno kwa sababu yeye mtu aibu aibu kaamua kuondoka. Hebu tuelekee sasa kwa mtaalamu wetu atuambie, je, mabodaboda wanavyoficha siri za watu wana haki ya kuficha siri hizo au wanabidi wafiche siri zao ili waweze kufanya kazi zao kiweledi zaidi? Bwana shikaji, mimi nadhani Mungu akijalia nitarudi tena hapa, au sio? Tutakuja kupiga tena story mbili tatu nini? Mambo mengine yaendelee, au sio bwana? Bwana, wewe bwana wewe na bwana wewe, tuna jambo letu tutakuja kulifanya tena hapa. Sawa eh? Tuna jambo letu hilo. Siwaambii leo lakini nitawaambia siku nyingine. Bwana Fresh, tukaangalie mtaalamu wetu atuambie